Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Ameweza bwana kuposti hapa, hizi ni picha zake katika muonekano fulani hivi mzuri, pendeza kweli kweli, kama ambavyo unamuona katika vazi fulani hivi katika stara. Na kiukweli Zuchu anamsifia sana anapokuwa anavaa stara hizi na nini. Watu wanasema kwamba basi anaonekana good kweli kweli, kana mzuri, anaonekana mrembo. Na hapa bwana mashabiki zake wamechukua hizo picha na kuja na kuziposti. Basi comment za waja ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja anazungumza lake, ambapo huyu akaja akasema kwamba Zuchu utaniua, Zuchu ataniua huyu mwanamke. Anasema uzuri wake kama kashushwa. Huyu akaja akasema pia kwamba au ameshushwa kweli nini, alafu akacheka. So huyu hapa anampenda kweli kweli Zuchu, anasema uzuri wa Zuchu mpaka unaweza kusababisha umauti wake, kwa sababu ni mzuri kama hajazaliwa ameshushwa. Huyu akasema pia kwamba natural beauty, alafu akasema kwamba yes, say it louder so those at the back can hear. Anasema kwamba they are father. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba msanii wangu umependeza sana Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri sana, akaweka emoji za love. Huyu akasema kwamba my favorite person. Huyu akasema kwamba wa Zuchu mashallah, pendeza sana, beauty at its peak. Huyu akasema kwamba Zuchu ni mrembo sana, kwa sababu kwamba nyie Zuchu ni mzuri aisee, dada wa moto kweli kweli. Anajiita Betty Jazz akaja kuweka emoji za love. Shamimi kuja na kuweka emoji za makopa. Baby Ro kuja na kuweka emoji za makopa pia. Aita kaja akaweka emoji za love. Anajiita Latifa kaja akasema mtu ni mpendaye. Layan akaja akasema mashallah from Kenya. Anajiita Soso Alisalim kuja na kuweka emoji za love. Mama Nauti akaja akasema Zuchu ni mrembo sana. Salima Idris akaja akasema kwamba Zuchu umependeza sana kiukweli. Anajiita Melanin Beauty akaja akasema natural beauty. Anajiita Dili akaja akasema kwamba Zuchu you kill it. Haya bwana. Anajiita nani huyo? Anajiita Sabrina Robert akaja akasema Zuchu ni mrembo, ni mzuri sana, akaweka emoji za makopa kama yote. Anajiita Rini Piti kuja akasema kwamba nyie Zuchu ni mzuri aise, akaweka emoji za love. The Bow Silver kuja na kusema kwamba dada wewe ni mrembo sana, akaweka emoji za moto. Betty Jazz akaweka emoji za love. Huyu akaja anajiita Warodi JPG kuja na kuweka emoji za makopa kama yote. Baby Ro amekuja na kusema wewe ni mcute sana Zuchu. Omari Nema kuja na kuweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Sabrina Robert akaja akaingizia tena comment ya pili, anasema alafu kuna kiumbe hakupendi Zuchu. Anasema kwamba sijui hata nguvu wanatoaga wapi wale watu za kutompenda mwanamke kama huyu. Kwamba bwana, alafu kuna viumbe unakuta hawampendi Zuchu. So huyu hapa anajiuliza kwamba nguvu kama hizo wanazitoleaga wapi ujasiri kama huo wa kutompenda mwanadada mrembo kama Zuchu. Kaja akasema kwamba dunia ya sasa hivi wanaume ndio wanawivu kuliko wanawake. Huyu akaja akasema kwamba umejua sana kujifariji wewe. Kwa sababu kwamba hata wenye roho mbaya huwa wanafarijiana wenyewe kwa wenyewe. Hivyo mkatafutane wenye roho mbaya wenzenu, mfarijiane huko huko. Huku mimi nilichokisema kimetoka ndani ya moyo wangu. Anasema kwamba na ninampenda Zuchu sana kutoka ndani ya moyo wangu. Yakasema pia kwamba gazeti refu, hebu summarize kidogo bwana, nitarudi. Kwa saa kwamba sawa urudi. Kwa saa kwamba kasema ukweli, unafiki wake huko peleka huko. Huyu akaja akasema pia kwamba utafika mbinguni nyakanyaka kaa meza ya samaki kisa kumuonea wivu Zuchu.
Kwa sababu kwamba Zuchu ni mrembo sana, alafu ni natural. Kwa sababu kwamba Zuchu mzuri, waniue tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ile picha ndiyo yenye uzuri wake harisi, yupo live au yuko kwani vile. Anasema kwamba yuko kwani vile Zuchu hata ukimwona live. Manake wanaongelea kwamba hii picha ambayo Zuchu kaweza kuipost. By the way, ana hapa sidhani kama hata kuna filter wala makeup. Nadhani ni natural kabisa. So yeah. Huyu akaja akasema pia kwamba yani watu wanafiki sana ise. Kwa sababu kwamba pole hujajibu swali, ile picha ya Zuchu ndo alivyo na yeye ndivyo alivyo vile. Kwamba ile picha ya Zuchu ilivyo na yeye ndo yuko vile. Huyu akasema kwamba wewe ushawahi kumuona live Zuchu? Huyu akasema kwamba watu wanataka kufa, tulivyomsifia, wamepata homa. Huyu akasema kwamba vinanikera vinazidi kwamba vinyamkera vinazidi kuongezeka. Kwa sababu kwamba mimi nimesema Zuchu hayuko kama alivyo hapo kwenye picha. Hata wewe ukipiga picha utakuwa tofauti na hapo. Hata mimi pia nikipiga picha nakuwa tofauti na nilivyo. Bila dimbili huwezi kunielewa. Huyu akasema pia kwamba tena homa ya kuwapeleka ICU, hawa ndo wale huwa wanakufa kwa kiherehere. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo tu kwamba hapo tu umechakaa, sina la kukujibu. Sawa eh? Unaweza kujifananisha na Zuchu wewe? Hebu meza samaki wewe. Okay, sawa. Huyu akaja sasa pia kwamba we Zuchu ni mzuri sana, una sauti nzuri yenye mvuto pia. Huyu akaja akasema pia kwamba watamkalia mno vikao mwaka huu, lakini Zuchu ni mmoja tu dunia nzima na atawasumbua sana. Huyu akaja akasema kwamba my Zuchu. Huyu akasema pia kwamba mwenye namba ya Zuchu please, naomba nisaidie, nitakufa walai. Huyu akaja akasema kwamba mcheki Diamond Platnumz atakupa brother. Kwa sababu kwamba unaweza kupigana lakini. Huyu akaja akasema my beautiful sister.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.